Ambia wewe hujali watu, huwathamini watu ambao unakwenda kusimama mbele yao. Leo hii ni watumishi wangapi, ni viongozi wangapi wa kanisa ambao hatufanyi maandalizi ya kutosha inapofika swala la kwenda kusimama kwenye pulpit? Hatutumii muda wa kutosha kwenye maombi kumuomba Mungu kwa ajili ya watu tunaokwenda kuwahudumia. Sisi kama viongozi, wengine hatujaanza kuwa kwenye pulpit, huenda tutakuwa katika ngazi tofauti tofauti. Unapokwenda kusimama mbele ya watu wale, hujajiandaa, hayo ni matusi, unawatukana watu ambao wako wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao, wanakuja kumsikiliza mtu ambaye hajajiandaa. Mtu ambaye hajajiandaa. Kachukua Biblia tu asubuhi kaangalia pale, leo wazo la siku mchungaji mwema. Najua hata mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, basi anataka kafunika pale. Akienda pale kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mchungaji mwema, mchungaji, dakika 5 kwa jina la Baba. Wewe unawatukana watu wanaokusikiliza kwa sababu huwathamini. Utawala bora ni pamoja na kuwajali watu. Sasa uwezo ukaonyesha huo utawala bora mpaka wewe kiongozi umekuwa kiongozi au mtawala bora, umebeba hiyo dhana ya kujali watu kwenye nafsi yako. Sasa hiyo sio kitu kidogo, kinahitaji discipline ya hali ya juu. Utakaa saa ngapi na mke wako? Utakaa saa ngapi na watoto wako? Utakaa na bado ufanye mambo. Yaani ni discipline ya hali ya juu, vinginevyo ni shida. Yaani ukichukulia, nikikupa mimi mfano, mimi natoka hapa Jumapili. Narudi nyumbani Jumatatu, mara nyingi huwa nafanya kuwa siku yangu ya kupumzika, labda nikae tu. Lakini Jumanne naanza maandalizi ya nini? Ya siku ya Jumatano. Jumatano niendelee na maandalizi ya nini? Ya Jumapili. Nitengeneze draft ya kwanza, tengeneze draft ya pili, labda draft ya tatu. Sijapata muda hapo wa kukaa na kuomba. Umeona, labda kufunga na nini na nini. Huku na watoto wako, huku na mke wako ambaye anakuona tu kwamba yani umejifungia tu saa zote. Sio kitu chepesi. Lazima watoto wakuelewe, lazima mke akuelewe. Kuna vitabu unavyotakiwa kusoma. Umeona, kuna mhubiri fulani alikuwa anasema kwamba yeye amejiwekea discipline kwa mwezi asome vitabu vinne, vitabu vinne kwa mwezi. Unapata wapi huo muda wa kusoma vitabu vinne? Muda wa kukaa na watoto, muda wa kukaa na mke wako, muda wa kuomba, muda yani unayawekaje ya mambo? Sio kitu rahisi vile, lakini kinahitaji discipline. Kiongozi yoyote mwenye kuthamini utawala bora ataweka mambo hayo yote kwenye utaratibu mzuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza ukamwangalia Daudi. Daudi kwa sehemu tu katabia kake fulani kalikuwa kanaonyesha hali ya kutokujali watu. Na Mungu alimshughulikia ili kumfanya awe kiongozi bora. Amechukua mke wa mtu. Hilo lenyewe linaonyesha kwamba wewe hujali watu. Akamuua mume wa mtu. Hilo lenyewe linaonyesha kwamba wewe hufanya nini? Hujali watu. Hakujali kwamba taifa liligharamikia kiasi gani kumtrain Uria kama mwanajeshi. Hakujali hizo rasilimali, akaamua kumuua. Nimesema ili kuwe na utawala bora lazima kuwe na mtawala bora. Sasa Mungu alivyomchagua alimtaka Daudi awe mtawala bora. Unakuwaje mtawala bora usiyejali watu? Mungu akamshughulikia ili awe mtawala bora, a exercise utawala bora. Kiongozi au mtawala bora ni pamoja na mtu ambaye anasikiliza watu, Tafuta kuwaelewa watu. Usijidai tu kwamba umemwelewa mtu kabla hujamsikiliza na ukafanya maamuzi. Give somebody time. Ndio maana Yesu anamwambia Petro kwenye sura ya 21 kitabu cha Yohana, Petro wanipenda, lisha. Petro wanipenda, chunga. Petro wanipenda, tunza kondoo wangu, watu wangu, manake wajali, waangalie, take care of them. Meku, jali watu.
Naam. Amina.
Utawatunzaje watu usiowajali? Utawalishaje watu usiowajali? Utawachungaje watu usiowajali? Hatuna dhana ya utawala bora kanisani kwa sababu hatujali watu. Hatujali watu. Lakini Yesu anaweka msingi hapa kwa Petro kwamba ili uwe kiongozi bora Petro, ili uwe mtawala bora, uka exercise utawala bora, jali watu. Yule kadhi dhalimu anasema japo simchi Mungu na sijali watu. Maanake alikuwa anaelewa kabisa ubora wa maamuzi yake kwa watu unabebwa na msingi wake wa kujali watu. Ukiwajali watu utafanya maamuzi bora juu yao. Mtu mmoja akasema kwenye human resource course niliyokuwa naifundisha mahali, anasema people are valuable assets, treat them well. Watu ni rasilimali, watu ni rasilimali ya thamani sana. Treat them well. Wajali, wathamini, watendee vema. Huwezi ukafananisha uthamani wa mtu na fedha au na kitu. No, watu ni rasilimali ya thamani. Treat them well. Treat them well. Kwenye madaraka yoyote utakayopewa, kwenye ngazi yoyote, usimistreat watu. Treat them well. Iwe ni supervisor, ni mwangalizi sijui wa wapi, ni mchungaji, ni kiongozi sijui nani. Watu ndio rasilimali ya thamani ya kwanza ya kipekee. Ndio maana Mungu alimpa Adamu mtu wa kufanana na yeye. Wale wengine wote aliona vitu, aliona wanyama, hakuona wa kufanana, hakuona wa kumsaidia. Kwa hiyo mke ni rasilimali ya thamani sana machoni pa mwanaume kuliko vitu, kuliko mambo. Ndio maana ukitambua hilo utamheshimu, utamthamini, kwa sababu miongoni mwa vitu vya thamani alivyopewa Adamu ni mwanamke na sio wanyama na sio vitu. Alionyeshwa vyote lakini hakuona cha kufanana naye. Alipokuja mwanamke tu akasema, naam, huyu ndiye nyama katika nyama yangu, mfupa katika, ni kitu cha thamani. Na kitu chochote cha thamani kinatunzwa kwa gharama kubwa hujawahi kuona. You can't mistreat it.
Amina. Amen.
Kwa gharama kubwa hujawahi kuiona. Ndio maana mimi mke wangu haguswi, na dada yangu sijui nani ya haguswi. Sio kwa sababu akifanya ujinga, hapo nakuaga mkali, naambia kabisa hapa wewe, hapa umechemka, hapa umechemka. Lakini mtu tu anataka kumgusagusa tu kwa mambo yake. I'm very protective kwa sababu najua hiki ni kitu cha thamani nilichopewa na Mungu. Na ndugu zangu wanajua hivyo, wanajua hivyo. Wanajua hivyo. Na mke wangu mwenyewe anajua hivyo. Aikosea namwambia hapa hujaenda sawa, ili takiwe hivi na hivi na hivi. Lakini nakwambia no. Hapa mjafanya haki, acheni mke wangu. Very protective. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kiongozi asiyejali watu anaweza akawa kiongozi au mtawala, lakini hana dhana ya utawala bora. Dhana ya utawala bora itamshinda. Anaweza ndio akawa kiongozi, lakini ndio maana Yesu anasema kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 45 kwamba yeye hakuja kutumikiwa, lakini alikuja kutumika na kuwa fidia kwa ajili ya watu. Watu.
Alikuja kujitoa kuwa fidia kwa ajili ya watu. Kiongozi ni mtu anayetoa maisha yake kwa ajili ya watu, anatoa muda wake kwa ajili ya watu, sometimes anatoa mpaka mali zake kwa ajili ya watu. Ndio maana huwezi kuwa na utawala bora kanisani kama huna kiongozi asiyejali watu. Kiongozi lazima ajali watu, athamini watu. Sauli alimistreat Daudi. Hakujali kwamba Daudi ni rasilimali ile, hakuijali, akamistreat. Mungu anataka tuwe watumishi wa watu, tuwajali watu. Ili uwe kiongozi bora na kuexercise utawala bora, point namba 3, lazima mtawala au kiongozi huyo wa Kikristo kanisani, nyumbani, lazima ajue neno la Mungu. Rule of law, utawala wa sheria. Tunapozungumzia utawala wa sheria tunazungumzia katiba. Ufalme wa Mungu katiba yake ni neno la Mungu. Kwa hiyo rule of law kwenye ufalme wa Mungu, rule of law, utawala wa sheria, lazima uzingatie neno la Mungu. Hiyo ndio katiba kwenye ufalme wa Mungu. Kiongozi asiyejua neno la Mungu hawezi kutekeleza utawala bora kwenye kanisa, kwa sababu hawezi kutekeleza rule of law, hawezi kutekeleza utawala wa sheria kwa sababu haijui sheria ya Mungu. Haijui. Ndio maana Mungu alimwambia Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, maneno yake yatafakari usiku na mchana, anapompa jukumu la kiuongozi, kwa sababu hii itakusaidia katika utawala wako. The rule of law kwenye ufalme wangu tunatumia katiba hii ya neno, ndiyo itakusaidia kufanya maamuzi, itakusaidia kuongoza watu, itakusaidia kwenye mashauri, itakusaidia. Rule of law, lijue neno la Mungu. Kiongozi asiyejua neno la Mungu atapwaya. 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 Kwa hiyo nawasihi, lazima mlijue neno la Mungu. Someni katiba ya ufalme wa Mungu. Someni muielewe. Katiba ndiyo inayomuongoza mtawala kwamba afanye nini au afanye maamuzi yapi kwenye situation gani, kwenye jambo lipi afanye lipi. Neno la Mungu ndio litakalokuongoza kwamba kwenye situation kama hii ninaamuaje, ninafanyaje. Kama hujui utafanya unavyotaka wewe. Na leo hii ndani ya kanisa tumepindisha maamuzi, tumefanya maamuzi tofauti na neno linavyotaka. Tofauti na neno linavyotaka. Wachungaji tumefanya vile tunavyotaka, maaskofu wamefanya vile tunavyotaka, kinyume na katiba ambayo ni neno la Mungu mwenyewe kwenye ufalme wake. Ndio maana chochote kinachotokea, kama kiongozi, jipe muda wa kuiangalia sheria ya Bwana inasemaje. Na ndio maana kwenye ukisoma Hosea sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7 pale chini, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lack of knowledge. Na anaendelea kule chini anasema kwa sababu mmeyakataa maarifa. Anazungumza na makuhani. Kwa sababu ninyi makuhani mmeyakataa maarifa, mmekataa knowledge. Anasema mimi nami nimewakataa, msiwe makuhani wangu, msiwe watumishi wangu. Mungu hataki mtawala mjinga. Mungu hataki kiongozi mjinga asiye na maarifa. Mungu hataki. Hamtaki.
Kiongozi asiyo na knowledge Mungu hamtaki. Anasema nitawakataa. Ukiangalia kule mbele anasema mpaka watoto wenu na wao. Kwa sababu kama baba ni mjinga, ana ignorance, atatransfer hiyo ignorance yake kwa mtoto, kwa sababu hana maarifa. Atamfundisha nini? Atamfundisha ujinga alionao. Lakini baba akiwa na knowledge atatransfer kwa watoto. Kwa hiyo watoto watakubaliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu hapa anasema watu wake wanaangamizwa kwa sababu ya kulack knowledge, wamekataa maarifa. Kwa hiyo na Mungu amewakataa. Manake simply anasema sihitaji kiongozi mpumbavu, mjinga ambaye amelack knowledge. Simtaki. Kwa sababu ataniwakilisha vipi? Sisi tunamrepresent yeye. Unakuwaje na representative ambaye ni mjinga, ambaye hana maarifa? Na sio kwamba maarifa hayapo. Anasema mmeyakataa kwa sababu yapo, ameyatoa, yapo, lakini tumeyakataa. Hatujataka kuyatafuta, tumekuwa wavivu, tumekuwa wazembe. Matokeo yake tumekuwa na ignorance, tumekuwa watu tusio na maarifa. Anasema mimi nimewakataa. Huwezi kuwa mtumishi wangu kama huna knowledge. Nimekupa knowledge, umeikataa. You can't serve me. You can't be my servant. Tafuta knowledge kama kiongozi. Knowledge ndio itakusaidia kutransfer. Yaani ukiwa kiongozi ambao huna knowledge, una transfer nini kwao? Una transfer ignorance. Una transfer ujinga. Na ndio maana hata anasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Mlee mtoto. Sasa kama mzazi hata hiyo njia impasayo mwenyewe mtoto, wewe mwenyewe huijui wala huna, unamleaje huyu mtoto? Ndio unashangaa katoto kadogo, baba kamekaa pale kanakunywa pombe, kameweka kwenye glasi. Anambia, onja kidogo, onja kidogo, anampa mtoto. Foolish. Stupid. Anafikiri kwamba ndio malezi. Na mtume mtoto nenda kanunulie sigara pale, anakuja anavuta, anafikiri kwamba ni malezi. Ana transfer ignorance, ana transfer ujinga. Wewe kama mchungaji, wewe kama kiongozi wa vijana, wewe kama kiongozi wa praise, wewe kama mzee wa kanisa, wewe sio kama una transfer nini kwa watu walio chini yako? Una transfer nini? Ukiwa na viongozi wajinga, ignorant, watatransfer nini? Ignorance. Kwa hiyo utashangaa una viongozi lakini ndio wamejaa majungu, wamejaa fitina, wamejaa chuki. Hivyo ndivyo utakavyokuwa na transfer kwa watu. Kugawa watu na kuwatofautisha watu, kubagua bagua watu, ndio kwa sababu hawana knowledge, hawana maarifa ya Mungu, hawana. Hatuko hapa usiku huu bure. Jonas, tuko pamoja? Hatuko hapa usiku huu nini? Bure. Kaa vizuri kama uko darasani. Hatuko hapa usiku huu bure. Mungu anafanya kitu kwenye mioyo yetu, na akupe kiu na akupe shauku ya kutaka kujua maarifa yake. Nje ya hapo you will be rejected. Hata kama mimi sitakukataa, Mungu atakukataa. Hata kama ninyi hamtanikataa, Mungu atanikataa. Utabaki kuwa ndio tu ni mchungaji sawa, lakini Mungu alishakukataa kitambo. Utabaki kulazimisha tu kwamba ndio kiongozi, lakini Mungu alishakukataa kitambo. Kwa nini? Kwa sababu umekataa maarifa ya Mungu. Kwa hiyo huna cha kutransfer kwa watu, huna cha kumwakilisha Mungu kwa watu. Tafuta maarifa ya Mungu. Na maarifa huwa hayakai nje ya ufahamu. Maarifa huwa yanatumbukizwa kwenye nini? Kwenye bakuli lenye ufahamu. Ndiyo maana mtoto anapokwenda shule ufahamu wake unakuwa, kwa hiyo pale anakwenda kupewa maarifa yanaingia kwenye ufahamu wake. Ndio maana mtu akiwa taila ni ngumu sana, kwa sababu ule ufahamu wake haupokei maarifa. Japo wako mataila ambao wanafundishwa, lakini kiwango chao cha kupokea unaona kinakuwa tofauti, kwa sababu ufahamu umeshake, hauko sawa sawa. Kwa hiyo tafuta ufahamu.
Ili Mungu anapotia maarifa, ufahamu uongezeke, ufahamu upanuke. Na ndio maana unakuta mtoto kadri anavyokwenda standard 1, standard 2, ufahamu wake unapanuka kwa sababu maarifa yanaongezeka. Akifika darasa 7 anakuwa tofauti na alivyokuwa standard 1 kwa sababu ufahamu umeongezeka, kwa sababu ya maarifa, kwa sababu ya knowledge. Na nataka kuamini kwamba Mungu anayo knowledge anayotupa hapa inatupanua fahamu, tunakuwa. Kama kuna mtu atakuwa hakui, basi huyo ni matatizo ya kwake binafsi. Lakini mimi nimenawa mikono kwa neema aliyonipa Mungu, nafanya wajibu wangu kama vile Mungu anavyotaka. Kama vile Mungu anavyotaka. Kama nakosea basi atanisaisha, lakini najitahidi kwa ubinadamu wangu na kwa neema anayonijalia kuhakikisha kwamba we grow in the knowledge of Jesus Christ. Tukue katika maarifa yake. Nione kama naambia watu wengine, kama naambia shida kwenye mahusiano sio upendo. Upendo hauleti kitu chochote, hauongezi kitu chochote. Mtu mmoja akawa shocked kwa. Nikamwambia, kwani unafikiri hao walioachana hawa hawakuwahi kupendana? Wakati fulani walikuwa wanapendana. Ndio hao watu waliopeana divorce hao unaona wamepeana divorce. Kuna wakati walikuwa wanapendana. Kwani walikuwa hawana upendo? Sasa utasemaje upendo unasaidia? Nimeona watu wameoana mpaka mwanaume kabisa anakuja anamfungulia mke wake gari, huku ndio anaingia, anafunga, wanakwenda namna hii. Lakini walikuja wakaachana. Nasema pastor, unazungumza kitu gani? Ndio hivyo. Lakini kitu kinachotakiwa ni application ya ule upendo. Maarifa ya Mungu yatakayokufanya uapply ule upendo. Lakini ukikosa maarifa yatakayokufanya uapply ule upendo, upendo wenyewe hautakusaidia chochote. Hautakusaidia chochote. Ndio maana unakuta watu wanaachana, wanafanya nini? Kwa sababu kama angekuwa na maarifa ya kuapply ule upendo, upendo ungemwambia vumilia, angeapply uvumilivu. Maarifa yale angemwambia samehe. Kwa hiyo angeapply kusamehe. Lakini hana maarifa, hana knowledge itakayomfanya apply huo upendo. Kwa hiyo upendo umekaba, hauna kazi. Kwa hiyo walikuwa wanapendana sana, lakini unashangaa wameachana. Kwa hiyo kitu cha muhimu mimi naweza kusema kwamba si hasa upendo, lakini knowledge, maarifa ya kufanya upendo uingie kazini. Lakini umekasirishwa, umetendewa vibaya, unakosa maarifa ya kuapply upendo katika hali hiyo uliokosewa, katika hali hiyo ulioumizwa. Kwa hiyo unajikuta umekasirika, ndoa ivunjike, ivunjike, huna maarifa ya kuapply upendo katika situation hiyo. Kwa hiyo we need the knowledge of God. Meko, tuko sawa sawa?
Amina, amina, amina,
Tuko pamoja? Maarifa. Hata kwani hata Wakristo wengi tunafeli. Tunafeli nini? Hatuna maarifa ya kuapply. Bwana asifiwe sana.
amina, amina.
Haleluya. Jambo la nne, mtawala ajue kufanya kazi kama timu. Ili aweze kutekeleza dhana ya utawala bora, lazima mtawala ajue kufanya kazi kama timu. Asipojua kufanya kazi kama timu, hilo kanisa halitaweza kuexperience utawala bora hata kidogo. Hata kidogo. Hiyo ndoa haitaweza kuonja utawala bora hata kidogo. Hilo taifa halitaweza kuonja utawala bora hata kidogo. Kwa sababu utawala bora ni pamoja na kuwashirikisha wengine katika maamuzi, katika mambo mbalimbali. Ni kufanya kazi katika teamwork. Biblia inasema mtu anayejitenga na wenzake anataka mashauri yake yeye mwenyewe. Na ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake ile Yohana sura 13. Anawafundisha kwa mfano, anakwenda anawastawadha miguu, anawasafisha, anasema kama mimi Bwana mnaniita Bwana na mwalimu, ninawatawadha namna hii. Anasema na ninyi vivyo hivyo, mtumikiane, mfanye kazi kama timu. Ukishaona kiongozi huyu Anamsema huyu nyuma ya pazia, huyu yani hakuna timu hapo, hakuna timu. Hakuna timu. Hakuna timu. Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa teamwork spirit. Yeye anafanya kazi katika utatu. Anasema na tufanye mtu. Wako katika timu, wanashauriana, wanafanya pamoja. Peke yako ndugu yangu hutafika popote. Wewe huwezi kila kitu. Ndio maana anasema mwili ni mmoja lakini viungo ni vingi. Huwezi wewe ukawa kila kitu. Huwezi. Mwili ni mmoja lakini viungo ni vingi. Sasa ili uweze kufanya kazi katika team work, katika hiyo team spirit, lazima jambo la kwanza hapo, kipengele kidogo, uwe na uwezo wa kujikagua na kujua mapungufu yako ya kiutendaji, ya kitabia ambayo yanakufanya usiendane na wenzako. Kiongozi ukiwa huna uwezo wa kujikagua na kujua mapungufu yanayokufanya usifiti kwenye jumuiya mlionayo, ukiwa huna huo uwezo, huwezi kufanya kazi katika timu, huwezi. Kwa hiyo lazima ujijue. Kama una majungu, lazima ujijue. Kama una ubinafsi, lazima ujijue na umuombe Mungu akupe neema ya kujitambua. Kama una wivu, lazima ujijue, vinginevyo hutaweza kufanya kazi katika timu. Itakuwa ni tatizo. Na kwa jinsi hiyo hatutaweza kuona dhana ya utawala bora. Ndio maana Sauli alishindwa kudhihirisha dhana ya utawala bora. Alishindwa kumuinclude Daudi, kumaccommodate Daudi na kumwambia mwanangu njoo, we nimekuona wewe ni namba 9 mzuri sana, kaa hapa. Natafuta namba 10 mwingine. Natafuta ili tushambulie tuweze kumletea Mungu utukufu. Badala yake yeye aliingia na wivu, akaanza kupiga wenzake kwenye timu, anapiga kwenye timu. Sasa tutafikaje? Tutafikaje? Haiwezekani. Leo hii tuna viongozi kanisani, wengine ni maaskofu, wengine ni wachungaji. Kazi ni kupiga, team players. Anapiga, lakini anapiga. Sasa utafanyaje kazi peke yako? Usifikiri hii kucha haina maana ikikapa. Toa hii kucha uone kama kidole kitakuwa na nguvu. Mungu hajaiweka kwa bahati mbaya. Hajaiweka kwa bahati mbaya. Ili kuwe na dhana ya utawala bora, lazima kiongozi ajue kufanya kazi katika timu. Ili kiongozi ajue kufanya kazi katika timu, lazima ajue kujikagua tabia zake zinazomfanya awe misfit kwenye kikundi au kwenye taasisi. Na pili, uwe na uwezo wa kutambua vipawa vya wengine, uwezo wengine walionao. Hapo hapo niko kwenye pointi ya 4, naweka vipengele vidogo vidogo. Ukiwa hauna uwezo wa kurecognize vitu vingine ambavyo Mungu ameweka kwa watu, hutaweza kufanya kazi katika timu, kwa sababu wewe huwezi kuwa kila kitu, huwezi kuwa kila kitu. Lakini cha mwisho hapo, uwe na uwezo au uvumilivu katika kuwatengeneza wengine, kuwa na moyo wa kuwatengeneza wengine. Ujizalishe, uwafanye wengine wawe watu bora, uwasaidie wengine waweze kufikia ndoto zao au malengo yao, ile potential Mungu aliyoweka ndani iweze kutumika. Lazima uwe na moyo huo. Usipokuwa na moyo huo, huwezi kuwa kiongozi bora, na usipokuwa mtawala bora, huwezi kuidhihirisha dhana ya utawala bora ndani ya kanisa. Haiwezekani, na kanisa halitaenda, na kanisa halitaenda. Meku, kanisa litaenda?
No. Hapana.
Namba 5, mtawala bora lazima awe accountable. Hapa naomba unisikize kwa makini, kama nilivyokuambia mwanzo, lazima awe accountable. Sasa nitoe maelezo maana ya accountability. Nilikwambia hakuna accountability bila responsibility. Na nikakwambia responsibility ni majukumu au kazi unayopewa, wajibu ule unaopewa. Fanya hii, utakuwa msimamizi wa vijana, utakuwa msimamizi wa praise, utakuwa msimamizi wa kwaya, utakuwa mwenyekiti wa kwaya. Huo ni wajibu, na huo wajibu unazalisha accountability, kwa maana ya kwamba tutakutaka uweze kujibu, uweze kutoa maelezo juu ya tabia yako, mwenendo wako na matendo yako kuhusiana na wajibu tuliokupa. Kwamba kwa nini wajibu tuliokupa haufanyiki vizuri? Kwa nini tabia yako iko hivi kwenye huo wajibu tuliokupa kiasi kwamba wengine unawazuia wengine kufanya hivi? Kwa hiyo utawajibika, lazima utoe maelezo. Kwenye hiyo nafasi tuliyokupa kuna kuwa labda kuna fedha, kuna kuwa labda kuna mali, lazima utoe mahesabu, uwe accountable, umeitumia vipi? Ndio maana Yesu anasema kwenye ile Luka, anamuita yule mtumwa, anamwambia alivyosikia, anasema ni habari gani ninayoisikia kwenye Luka 16? Ni habari gani ninayoisikia kwako? Njoo utoe hesabu, njoo uwe accountable. Njoo utoe hesabu ya kazi niliyokupatia na vitu nilivyoweka chini yako. Njoo utoe hesabu. Angalia Luka 16 mstari wa 2. Lakini hata ukiangalia Luka 12 mstari ule wa 42 mpaka 48, anasema mtumwa yule ambaye hatatekeleza majukumu yake vizuri atapigwa sana. Atapigwa sana. Kwa sababu atakuwa held accountable. Atatakiwa atoe maelezo. Sasa hii dhana ya accountability inakuja kwamba huwezi kuwa accountable kama juu yako hakuna mamlaka. Yaani mtu yoyote ambaye yuko kando lazima juu yake kuwe na mamlaka. Ndio maana tunasema kiongozi wa kanisa ajione kwamba juu yake yupo Yesu Kristo anayemtaka awe accountable. Anasema kwenye Warumi tutatoa hesabu, sura ya 14 mstari wa 12, tutatoa hesabu kutokana na majukumu tuliopewa na mambo tuliopewa, tutatoa hesabu. Lazima tuwe accountable. Kwa nini leo hii hakuna dhana ya